Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu ametupa neema, ametupa na kibali, ametupa na muda wa kusogea tena mbele za uso wake kwa ajili ya kuendelea kumtafuta, kutafakari neno lake na kujikumbusha yale ambayo anataka tuyajue ili tuweze tukapata faida na ili tuweze tukaishi katika wokovu wetu katika furaha tele. Amen. Mungu anakupenda sana na ndio maana amekupa neema ya kuwa hai mpaka leo. Mungu ana haja na wewe na ndio maana amekupa neema ya kuwa mzima mpaka leo. Basi kabla sijaenda mbele zaidi, ninaomba twende mbele za Mungu tukamshukuru kwa neema yake hii ambayo ametupa, tukamshukuru kwa muda wake huu ambao ametupa na neema yake hii ya kuweza kutafakari neno lake katika muda kama huu. Amen. Basi nitakavyoenda kuomba na wewe, ninaomba ufungue kinywa chako uombe, umuite Mungu sawa sawa na vile ambavyo atakuongoza. Amina. Maana inatupasa tuombe bila kuchoka, inatupasa tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Haleluya! Kwa sababu hatujui ni saa ngapi mwana wa Adamu atakapokuja. Anasema anakuja kama mwivi. Kwa hiyo lazima mioyo yetu tuifanye iwe tayari wakati wote. Haleluya. Hatujui ni kwa wakati gani ama jambo gani ambalo katika ulimwengu wa roho limepangwa, ambapo muda tuliokuwepo nao labda ndio linaenda kwenda kutukia, ama ni jambo jema ama ni jambo baya, hatujui. Yamkini kwa kuwa tayari kwetu tutaepusha yale mambo mabaya katika maisha yetu na katika maisha ya familia zetu, katika maisha ya watoto wetu, vizazi vyetu. Haleluya. Yamkini kuna kizazi fulani cha nne huko mbele, wakati wewe leo unasimama kwenye nafasi yako, unakigusa kile kizazi kule mbele, kwa sababu ya kwako wewe kusimama kwako, kwa sababu ya kwako wewe kuto kukimbia kukaa katika nafasi yako. Haleluya. Kwa sababu ya kwako wewe kuepukana na malalamiko, amina, kuyaweka pembeni malalamiko, kusimama kwenye nafasi yako. Amina. Kwa hiyo usiache mpendwa kusimama kwenye nafasi yako. Usiache mpendwa kuomba bila kuchoka. Usiache mpendwa, unapopata upenyo, unapopata nafasi, mwite Mungu kwa moyo wako wote. Usimwite kama desturi. Hapana, mwite kwa moyo wako wote, kwa sababu Mungu ni mpya kila wakati. Hata sasa hakuna hata siku moja ambayo imeshawahi kujirudia. Kila siku ni mpya, kila jua linavyotoka ni jipya kabisa. Kila asubuhi ambapo kuna pambazuka ni asubuhi njema, ni siku mpya ambayo haijawahi kuwepo katika sura ya hii dunia. Lakini mimi na wewe tumepewa neema ya kuiona siku hiyo. Mungu wetu ni wa ajabu. Kwa hiyo kaa tayari wakati wote mpendwa. Amina, wala usijihurumie, lakini tenda mambo yote kwa kiasi na kwa hekima yake Mungu atapata kwenda kukusaidia. Amen. Basi twende mbele za Mungu tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunasogea tukinyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukikusema Bwana tunakushukuru kwa ajili ya muda huu, tukisema Bwana tunakushukuru kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya kila kitu ambacho umetujalia. Tunasema asante kwa ajili ya mataifa tuliyoko, tunasema asante kwa ajili ya kanisa lako, tunasema asante kwa ajili ya neema na kibali chako, tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako, tunasema asante kwa ajili ya mwili wa Kristo, tunasema asante Bwana kwa ajili ya uzima tuliokuwepo nao, tunasema asante Bwana kwa ajili ya neema ambayo umetupa kwa ajili ya kukutafuta wewe kila majira na kila nyakati. Tunasema asante Bwana hata kwa ajili ya neema ya ukombozi, tunasema asante hata kwa ajili ya neema ya wokovu. Tunasema asante Bwana kwa sababu yote tumeyapata sio kwa nguvu zetu, lakini kwa neema yako. Katika yote Bwana tunakurudishia sifa na utukufu Bwana, wala hapana Bwana aliyestahili, lakini neema yako e Bwana, na ile kazi ya msalaba na ile damu iliyomwagika pale msalabani Bwana imetenda jambo kubwa, imetenda mambo mengi, imetenda mambo makuu katika maisha yetu. Tunakushukuru Mungu, tunasema ni asante e Bwana. Yako mengi ambayo umeyafanya katika maisha yetu, hata tukianza kuyaweka katika kuyaandika katika karatasi Bwana hayataweza kutosha, kwa sababu kila siku, kila dakika, kila lisaa Bwana kwetu sisi ni muujiza. Kila siku, kila majira, kila dakika Bwana kwetu sisi unatuvusha vita kubwa. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante. Tumeuona wema wako Bwana, tunasema asante e Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu wewe Mungu unatenda. Asante e Bwana, hata umetupa na Sehemu za kuweza kuishi. Asante e Bwana, hata umetupa na kazi. Asante Bwana, umetupa na biashara. Asante Bwana, umetusaidia kwa mambo mengi Bwana. Asante Bwana hata kwa ajili ya yule ambaye bado hajavipata hivyo vitu. Asante kwa ajili yake, kwa sababu Bwana wewe unakwenda kumtengeneza. Ndio maana umemleta mahali hapa katika muda kama huu. Ndio maana umempa neema Bwana ya kuweza kukutafuta wewe, kwa sababu wewe Bwana ndio mpaji wa vyote. Tunakushukuru Mungu, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Tunakuadhimisha Bwana Mungu usiyeshindwa. Tunakuja mbele zako tukinyenyekea, tukiomba rehema na toba. Tunakuja mbele zako tukinyenyekea, tukikusii Bwana ukaturehemu, tukikuomba Bwana ukatusamee, ukatuoshe dhambi zetu zote, uovu wetu wote na kila namna ambamo tumekukosea. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba msamaha kila namna ambapo tumekukosea, kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, kila namna Bwana tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba Bwana ukatusamee kwa sababu tumekukosa, muda mwingine kwa kujua, muda mwingine kwa kutokujua. Bwana tunaomba rehema kwa ajili ya mataifa yetu, tunaomba rehema kwa ajili ya mwili wa Kristo, tunaomba rehema kwa ajili ya viongozi mbalimbali katika ngazi tofauti tofauti katika mataifa yetu. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana kwa ajili ya familia zetu, tunaomba rehema kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu, tunaomba rehema kwa ajili ya vizazi tulikotokea Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya wazazi wetu, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana kila namna ambapo tumekukosea Bwana, ukatakase anga letu, ukatakase na ardhi na mazingira yetu yote Bwana. Tunakusihi wewe mwenyewe ukapate kwenda kutawala na kutamalaki. Tunaomba maneno ya vinywa vyetu na mawazo ya mioyo yetu yakapate kibali mbele zako katika jina la Yesu. E Mungu, tunasema ni asante kwa sababu ni wewe ndio unayetutetea Bwana. Ukaachilie ile damu yako yenye thamani, damu ya Yesu ikatuoshe na kututakasa, ikatuondolee kila nguvu mbaya na kila uharibifu Bwana. Tunakuomba tena na tena Bwana, ukatupe neema e Bwana, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Basi majira haya ninakwenda kinyume na kila nguvu mbaya, ninasambaratisha kila kazi za giza, ninapiga na kupindua Bwana kila uharibifu na kila kazi za giza, nakwenda kinyume na kila aina ya miungu, miungu ya kigeni, miungu ya kuletwa, ninakwenda kinyume nayo sahi katika jina la Yesu. Napangua uharibifu wa kila namna, nasambaratisha kila roho za mauti, roho za uharibifu, roho za kushindwa, roho za kurudishwa nyuma, ninazipiga na kuzisambaratisha sasa. Roho za vizuizi vya kila namna, vizuizi katika anga, vizuizi katika hatua, vizuizi vya kila namna, ninapiga hizo roho sasa na kuziharibu. Ninasambaratisha uchawi na kila uganga, ninasambaratisha nguvu zote za giza, ninapindua na kwenda kinyume nazo zote kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninavunja na kuteketeza sasa kila nguvu mbaya, ninavunja na kuteketeza sasa kila uovu na kila uharibifu, ninavunja na kuteketeza sasa kila kazi za giza, ninavunja na kuyapangua yote sahi kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninapangua kila uharibifu, ninapangua kila kazi za giza, ninapangua kila kazi mbaya katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako na kibali chako. Basi majira haya ninakuja tena mbele zako, ninakusihi Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, na kuomba ukajidhihirishe na nguvu zako katika muda kama huu, ukapate kwenda kututetea na kutusaidia, ukitukumbusha yote na kutufundisha sawasawa na mapenzi yako. Nimeomba yote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Amen. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi kabla sijaendelea katika neno la leo ama tafakari la leo ambao Mungu anataka tujikumbushe, ninaomba nikualike kwanza wewe ambaye bado haujaokoka au ambaye umeokoka ukarudi nyuma au ambaye unaona ya kwamba unahitaji kuokoka katika muda huu. Karibu mpendwa. Huu ndio muda wa kuokoka, saa ya wokovu ni sasa. Neno limekufikia, kwa hiyo ni mapenzi yake Mungu ukapate kwenda kuokoka. Haleluya, ili ukapate kwenda kuishi na kufikia katika hatima ya maisha yako. Amina. Basi nikualike mpendwa, utaomba pamoja na mimi maombi haya. Karibu mpendwa. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninakualika Yesu ndani ya moyo wangu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba ufute jina langu katika kile kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kile kitabu cha uzima. Ninakuomba Bwana, wewe mwenyewe ukasimame katika maisha yangu, ukanisaidie na kunitetea. Ninakuomba unipe Roho wako Mtakatifu akaniongoze na kunikumbusha yote katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya wokovu. Ninakuomba unipe neema ya kuweza kusimama imara, kusimama thabiti na kukua katika wokovu bila kurudishwa nyuma na bila kurudishwa nyuma kwa namna yoyote, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen.
Amina mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Ninakuombea kwa Mungu akupe neema ya kuto kurudi nyuma, na ninakemea roho zote za malipizi na visasi ambazo zinapanga kwa ajili ya kuja kukukatisha tamaa ili ushindwe kwenda mbele. Umechagua fungu lililo jema. Muamini Mungu leo, ishi maisha yako kwa ajili yake Yesu, nawe utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Amina. Utapata upinzani ni kweli, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa. Lima mraba wako kwa uaminifu, simama katika nafasi yako kwa uaminifu, na utauona wema na ukuu wa Mungu katika maisha yako. Pokea neema ya uwezesho, pokea neema ya ushindi, na pokea neema ya upendeleo katika yote ambayo unaenda nayo na kupita nayo katika jina lenye nguvu la Yesu. Amen. Basi mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Basi twende tukajifunze tafakari, ama twende tukajikumbushe nini ambacho leo Mungu anatukumbusha katika muda na majira kama haya. Amina. Basi siku ya leo ninakwenda kuongelea jambo ama ninakwenda kuongelea somo ambalo kichwa chake kinasema kuyatenda mapenzi ya Mungu ama kuitii sauti ya Mungu. Amen. Ni muhimu sana kama mwanadamu kutambua ya kwamba inatupasa kuenenda katika kutenda mapenzi makamilifu ya Mungu majira yote. Ni jambo moja kuisikia na kujua mapenzi ya Mungu na kusikia sauti ya Mungu au kile ambacho Mungu anakusemesha, na ni jambo lingine kutenda au kuitii sauti ya Mungu au agizo la Mungu pale ambapo tunashuhudiwa kabisa na kujua pasi mashaka yoyote ya kwamba ni Mungu anatusemesha na ni Mungu anataka tutekeleze lile ambalo anatusemesha sawasawa na agizo lake. Amina. Kuna mambo mengine Mungu anaweza akatusemesha yakaonekana ni magumu sana, lakini ukimtegemea yeye Mungu kuwa moyo wako wote, atakufundisha ni kwa namna gani sahihi utaweza kuliendea hilo jambo analokuambia. Amina. Kwa sababu kumbuka, Mungu tunayemwabudu yeye ni Mungu ambaye anatupa maono, anatupa na nguvu ya kutimiza yale maono. Amina. Kwa hiyo Mungu hatakwambia jambo ambalo hautaliweza. Hapana. Mungu atakwambia jambo ambalo yeye mwenyewe atakuelekeza ni namna gani ya kuenenda ili uweze ukafika katika ushindi wako. Amina. Jua ya kwamba kama ilivyo sauti ya Roho Mtakatifu, ipo pia sauti ya shetani na roho chafu ambazo zinasema na wanadamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutulia na kuhakiki sana pale ambapo tunasikia sauti ya Mungu juu ya maisha yetu, pale ambapo tunasikia sauti ya ndani, lazima tuhakiki na tujue na tujiridhishe ya kwamba ni Mungu ndiye anasema nasi. Amina. Na tujue ni kwa namna gani tunalitekeleza lile jambo. Amina. Haleluya. Mungu ni baba yetu. Mungu ni baba. Amen. Hata kwambia kitu ili kukukomesha wala kukuumiza, ila ule moyo wa utii ndani yako ndio wa muhimu sana. Amina. Na huo ndio utakao kusaidia, ule moyo uliovunjika, moyo uliopondeka. Amina. Ndio utakao kusaidia sana. Amina. Kwa sababu Mungu pia anataka sisi watoto wake tuwe watii mbele zake, tuitii sauti yake bila kusukumwa wala kupeperushwa na upepo kwa namna yoyote. Amina. Ni vema kuitii sauti ya Mungu anaposema nasi, na ni vema kujiridhisha sana kuwa ni yeye Mungu ndio anasema na sisi, ni yeye Roho Mtakatifu anasema na sisi ndani yetu. Amina. Twende tukasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili, alafu twende tukasome na mstari wa 15. Amina. Nitasoma katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Amina. Ukiendelea mbele hapo utaona ameorodhesha Bwana baraka zake. Lakini ukifika katika mstari ule wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwa hiyo ukiendelea mbele utaona kuna orodha ya laana ambazo Mungu ameziorodhesha mahali pale.
Amina. Neno la Mungu limeziweka mahali pale. Kumbe ni kusikia sauti ya Mungu kwa bidii. Inatupasa pia tufanye bidii katika kumtafuta Mungu kwa bidii na kuitafuta sauti yake Mungu kwa bidii. Haleluya. Kwa hiyo kuna jambo ambalo linaongezeka hapo, kuna bidii. Amina. Unasema lakini mimi mambo yangu kwa kweli siku yangu inanibana sana, siwezi kupata mimi muda wa kukutulia. Amina. Tafuta nafasi. Amina. Huwezi ukakosa. Tafuta nafasi hata kwa muda mchache. Amina. Tafuta sauti ya Mungu kwa bidii. Amina. Mungu ni roho na wote wamwabuduo inapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu atasema na wewe kupitia ndoto, kupitia wazo, kupitia sauti ya ndani, kupitia msukumo wa moyoni. Amina, kupitia mtumishi wa Mungu, na lile neno unakuta atakalolisema ama lile agizo atakalolisema linapiga moyoni mwako moja kwa moja. Amina. Na kila njia tofauti tofauti Mungu atasema na wewe. Amina. Roho Mtakatifu atatufundisha na kutukumbusha yote kwa uaminifu pale ambapo tunamtegemea na kuishi maisha ambayo yanamwalika Mungu ndani ya maisha yetu. Amina, yaani maisha matakatifu. Haleluya. Kwa sababu sasa kama tunataka kumsikiliza Mungu na hatukai katika utakatifu wake Mungu, inakuwa ni ngumu pale ambapo tunataka kusogea mbele zaidi. Amina. Pale ambapo tunataka kupenya katika ulimwengu wa roho katika viwango vya juu zaidi, itakuwa ni ngumu. Amina. Matokeo yake utajikuta unasikia sauti za mizimu na sauti za mashetani. Amina, na sauti za roho chafu. Lakini pale ambapo unakaa katika utakatifu wake Mungu kwa bidii, kuitafuta sauti ya Mungu kwa bidii. Amina. Relax. Yani usifanye kwamba Mungu nataka useme na mimi sasa hivi. Ninataka Mungu sasa hivi useme na mimi, nimemaliza kuomba, Mungu nataka useme na mimi. Hapana. Mungu ni yeye yule. Amina. Mapenzi yake Mungu yeye ndio anayeyafanya, wala si mapenzi ya wanadamu. Amina. Kwa hiyo unamuomba Mungu, unanyenyekea mbele za Mungu, atapata kukukweza kwa wakati wake. Unanyenyekea ili kuipata na kuisikia sauti yake. Amina. Unanyenyekea ili umpe yeye ibada. Amina, kwa sababu yeye anastahili yote. Amina. Mimi nina mfano mmoja. Kuna kipindi nilisikia moyoni katika ukutii sasa, nilisikia moyoni kwamba niingie katika mafungo ya muda fulani. Lakini nilichokuwa ninakitafuta, kuna jambo ambalo nilikuwa natafuta kusikia ama kutaka kujua. Nikasikia kuingia katika hayo maombi sasa ya kufunga. Nikaingia, haikuwa kitu chepesi, yani haikuwa rahisi. Nikaingia kwa kulazimisha. Nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, nadhani ni siku ya nne au siku ya tano au siku ya sita, ndio nikapata kujua lile ambalo Mungu anataka kunisemesha ama lile ambalo nilikuwa nalitafuta. Lakini hizi siku zote unaona unakaa mbele za Mungu kwa utulivu, kwa uaminifu. Amina. Kwa kutafuta muda, kwa kuutenga muda, kwa uaminifu. Amina. Lakini kule mbele ndo unakuta Mungu anakwenda kujifunua. Kwa hiyo kuna jambo moja kumtafuta Mungu kwa bidii, lakini kuna jambo jingine Mungu kujifunua katika maisha yetu. Amina. Lakini unapozidi kumtafuta Mungu kwa bidii, jamani, Mungu sio dhalimu. Mungu atajifunua kwako, Mungu atajifunua kwetu sawasawa na mapenzi yake, sawasawa na lile ambalo hitaji analoona kwamba unalihitaji kwa wakati huo. Haleluya. Kwa hiyo leo ninakuombea kwa Mungu akupe kuisikia sauti yake kwa bidii na kuitii. Haleluya. Mungu akupe kuenenda katika njia zake kwa usahihi na kibali chake Mungu kikawe pamoja na wewe daima, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Ubarikiwe sana mpendwa. Fanyia kazi yale yote ambayo tunajifunza, usiache. Endelea kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie. Sema na Mungu wako. Mungu ni mwaminifu. Kwa wakati wake atakujilia, nawe utayaona yote ambayo yamekuwa magumu kwako yamekuwa mepesi, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni yule ambaye anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia, anatengeneza njia nyikani, anatoa maji katika mwamba. Tunajua ya kwamba mwamba ni mgumu, mwamba ni jiwe, halina maji, lakini Mungu ana uwezo wa kutoa maji kutoka katika mwamba. Mungu ana uwezo wa kufanya mwamba uwe mlaini kabisa. Mungu ana uwezo wa kutoa maji Katikati ya jangwa ambako kuna jangwa, jua kali, joto, lakini Mungu bado anaweza akatoa chemichemi katikati ya hilo jangwa. Kwa hiyo mimi sijui ni jangwa gani huko, mimi sijui ni mwamba gani ambao unakutana nao katika maisha yako, lakini nikuhakikishia ya kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu atakutendea. Nenda katika njia za Mungu kwa usahihi, fanya kwa bidii yale yote tunayojifunza, fanya kwa bidii yale yote ambayo Roho Mtakatifu atakusemesha. Amina. Kwa sababu kumbuka mpendwa, ya kwamba Mungu anajifunua kwetu kwa sehemu. Amina. Mungu anayafunua mambo kwetu kwa sehemu. Kwa hiyo yawezekana kuna lile ambalo atalifunua kwako kupitia mimi, lakini kuna lile ambalo Mungu atakusemesha. Amina. Nenda jifunze, tulia mbele za Mungu na Mungu atatenda yaliyo makuu katika jina la Yesu. Pokea neema ya uwezesho, pokea neema ya uwezesho katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Ubarikiwe sana mpendwa, na nikutakie siku njema yenye neema na baraka za Mungu. Amen.